Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa, sio angalia pembeni hapo. Chapu basi. Kilo mara moja hapa, angalia hapo vizuri. Aka basi. Unakuaje? Ah. Sasa kicho kwa kinasubirishwa nini?
Hiki hapa.
Vipi?
Lakini hako na timu.
Sasa. Takuonyesha.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku kubwa ya kipekee. Tumepata bahati ya kukutana na Dogo Sele. Of course, tumemtembelea nyumbani kwao anakoishi Buza. Tupo naye hapa, utaweza kujua mambo mawili matatu kutoka kwa Dogo Sele, mtoto mwenye kipaji kikubwa, mtoto ambaye anapendwa na watu wengi zaidi. Mambo vipi Dogo Sele?
Poa, shikamoo.
Maraba. Kwanza kabisa nataka kujua mnapoenda kuigiza ama kushuti, ni kitu gani huwa kinakuwa ni cha kwanza kufanyika kabla ya kuigiza?
Sisi tukianza kushuti tunaanzaga na kuomba dua. Yaani kama kusali tu.
Kwa nini mnatangulia kusali?
Maana sisi tunamwamini Mungu. Bila Mungu kitu hakitoenda. Maana Mungu ndiye aliyotuumba. Ndio.
Ni nani ambaye alikufundisha kwamba kabla ya kuigiza au kabla ya kufanya kitu chochote ni lazima utangulie kusali?
Yaani hao ni mambo tu, yani kama tunasemaga kwa Kiislamu ni mawaidha. Ukiwa unasikiza sana mawaidha, utaelewa tu.
Okay. Nataka kujua anko wako Steve ni vitu gani huwa hapendi ufanye mnapokuwa mnaigiza?
Hapendi kama sifa sifa hizi. Sio kama muda anakuambia kitu, sasa unakuja unamgeuzia. Au kama kusema tukishuti hivi. Maana kuna watu kama wengine wakiambiwa aje hawaji, wanachelewa. Yeye ndo anachokasirikiaga hiko.
Okay, nataka kujua anko wako Steve alishawahi kukupiga ukiwa umekosea kitu?
Kukosea kupo na binadamu haishi bila kukosea. Ndio, nimewahi kukosea na akanipiga.
Sawa. Kwa Watanzania ambao wanakufuatilia, wanakupenda sana, wanatamani kujua mwaka huu uko darasa la ngapi?
Nipo darasa la 3.
Maendeleo yako vipi?
Maendeleo mema tu mazuri.
Na unashika nafasi ya ngapi darasani?
Nafasi nashikaga kama ya 3, ya pili, lakini ya kwanza sijawahi kushika.
Na unatamani kuja kushika nafasi ya kwanza au umelizika na hiyo nafasi ya pili na ya tatu?
Natamani nije kushika nafasi ya kwanza. Ndio.
Walimu shuleni na wanafunzi wenzako wanasemeje kuhusu wewe?
Yaani mimi, yani umeniambia ni changamoto. Mimi ni changamoto hizo kwangu sio ngeni. Hata kuitwa itwa tu watu wakiniona Sele Sele. Yaani kwangu sio changamoto ngeni.
We ni mtoto mdogo, lakini nataka nikuulize kitu. Kwanza, ulisikia kwamba Rais Magufuli tayari amefariki dunia?
Ndio.
Kwa mara ya kwanza ulivyosikia Rais Magufuli amefariki, ni nani alikupa taarifa hizo?
Niliangalia kwenye TV.
Ni vitu gani ambavyo utavikumbuka kutoka kwa Rais Magufuli?
Namkumbuka tu kwa wema wake. Alikuwa anapendwa na watu, ni rais wa wanyonge. Ndio naomkumbuka kwa hayo. Yaani anaishi, anapenda wanadamu wake, anapenda watu wake, anaishi vizuri na watu wake.
Unamfahamu rais mpya wa sasa?
Kwa sasa ndio Samia Suluhu Hassan.
Ni kitu gani unakipenda kutoka kwake?
Mimi napenda tu kama hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hawe kama yeye tu, maana alikuwa Magufuli ni alikuwa rais wa wanyonge. Na yeye nataka, yani napenda naye vile vile kama alivyokuwa Magufuli.
Ukipewa nafasi moja ya kumwambia Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akufanyie kitu kimoja kikubwa, unatamani akufanyie kitu gani kikubwa?
Natamani Ajenge vitu. Yaani awe, mimi natamani tu awe kama Magufuli, maana Magufuli mimi namkumbuka kwa wema. Yaani Magufuli kumwambia kitu hawezi kupinga.
Okay. Nataka kujua asubuhi ukiamka ratiba yako huwa inakuwa vipi?
Asubuhi nikiamka mimi ratiba yangu nasoma dua ya kuamka, na shahadia kwa mara nyingine. Alafu nikimaliza nasalimia wazazi, nasali, alafu kisha nitaenda zangu kutia kama udhu, napiga mswaki, alafu ndo nitaenda kuswali.
Ni wasanii gani ambao unawapenda kutoka hapa Tanzania?
Toka Tanzania mimi napenda wasanii wote waliokuwa kwenye kichimchim. Pia nampenda Mai, nampenda mkali wao.
Hujamtaja anko wako au mpendi?
Nampenda, nilimsahau.
Dogo Sele, ni tukio gani ambalo nakumbuka lilishawahi kukutokea likakufurahisha kutokana na umaarufu wako? Ni tukio gani?
Mimi niliwahi kunifurahisha kama kugaiwa hela, kupewa zawadi. Ndio mimi nimewahi kufurahishwa na hiyo.
Ili
Watu wakiniona, kama kuna mtu aliwahi kunipa 10,000, wengine akaja akanipa 5,000, kule tuenda kuigiza nikagaiwa 5,000, huku nilivyoenda nikagaiwa 2,000, na kuna sehemu hivyo hivyo nikagaiwa 10,000.
hizo hela ambazo unapewa huwa unazipeleka wapi?
Huwa kama nilivyogaiwa 10,000 nikata kama 1,000, 2,000 nachukua, alafu nyingine naiweka.
Haumpi mamako?
Nampa mama ndo anaonishikia.
Nataka kujua watoto wenzio hawatamani kuigiza kama wewe?
Hiyo kweli wanatamani. Yaani mimi watu wengi wananiambiaga, Sele, mimi nataka kuigiza naye sijui nini. Haswa shule wananiambiaga hivyo.
Na kwa nini unaigiza na Steve anko wako pekee? Hatukuoni kuigiza na watu wengine. Hautamani kabisa au ni nini changamoto?
Yule mimi ni anko wangu na tumeanza wote na mpaka hivi naona tutamaliza wote.
Okay. Ndoto yako kubwa ni ipi utakapokuwa mkubwa?
Mimi ndoto yangu nataka niwe rais.
Okay. Kwa nini unataka kuwa rais?
Nataka kuwa rais maana napenda rais anavyowatumikia vijana wake. Yaani vijana wake ni kama amewaumba yeye watu wake.
Wewe utawatumikia vipi watu ukiwa rais?
Mimi nitawatumikia tu kama hayati Dr. John Pombe Magufuli, kama alivyokuwa ni rais wa wanyonge.
Walimu wako shuleni wanasema nini kuhusu wewe?
Mimi wananipongeza tu kwa sababu nashikaga nafasi ya pili, ya tatu, kwa kuigiza. Ananipongeza maana ananiambia mimi nipo kwenye kusoma na nipo kwenye kuigiza, vikichanganyika nitaenda mbali tu.
Okay. Na mashehe msikitini wanasema nini kuhusiana na wewe kuigiza?
Yaani wananipa hongera sana, wamenipenda sana maana hata kama wananiuliza sana maswala ya Qur'ani na nikiwasomea wananipa hongera, maana nipo kwenye kuigiza, nipo Qur'ani na nipo kwenye masomo ambayo ya shule.
Mwambie Rais Mama Samia neno lolote zuri ambalo unahisi litamfaa.
Mimi naambia tumuombee dua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kuongoza nchi yetu kwa salama na amani.
Pole, jikaze, tunafika nyumbani sasa hivi.
Mimi tumbo linaniuma, mimi siwezi kufika nyumbani tumbo.
Twende, unajikaza.
Tumbo mimi naniuma mai.
Jikaze, twende.
Tumbo naniuma.
Nyumbani kwenyewe mbali, twende.
Shikamo.
Marahaba, mjambo.
Mimi tumbo inaniuma mama, mimi siwezi kufika nyumbani bwana.
Pole.
Nyumbani tutafika sasa hivi. Tumbo inaniuma, miguu. Sio tutafanyaje?
Oya.
Oya, kashaondoka. Wewe unaanza kulia tu. Utakuja kuumwa kweli, shauri yako.
Kwa muda wote tunavolia hajatuonea huruma.
Sijui ana mtoto yule. Basi kama ana